Ukosefu wa elimu ya kutosha kwa wazazi wanaoishi na watoto walio na jinsia mbili ndiyo chanzo cha changamoto zinazowakumba watoto mahuntha. Wazazi hao wakiwanyima watoto mahuntha haki zao za kimsingi, huku takwimu zikionyesha kuwa kuna jumla ya watoto 1524 ambao ni mahuntha nchini.
Sasa mimi naona kwamba watoto kama hawa wako wengi, lakini tunaomba kama serikali mtusaidie pia sisi kufuatilia hii watoto, kwamba mtusaidie kuwasukuma mbele, ili kwamba hata eneo kama yetu hiyo mtutafutie shule kama ya wale watoto kama hawa.
Patrick Mukolwe, afisa wa watoto eneo la Teso Kaskazini, akisema kuwa watoto hao wamekosa haki za kupata matibabu kwani wazazi wanawafungia manyumbani hata kutopelekwa hospitalini.
There's a lot of stigma. There's a lot of discrimination in the community. There's a lot of lack to access to essential services, including medical services, including even just traditional values being accepted by the family and the community generally for these people. Most of them are not, the persons are not allowed to come out and even talk about their status. We also require that on the policy level, because I know as a county we have developed a children policy, touching on the four pillars of the children's rights, that is survival, development, protection and participation. And within that policy, when we are developing it, because it was developed after the enactment of the Children's Act 2022, we have mentioned about the intersex children.
Robert Kibagendi, afisa wa shirika la Jinsi Yangu, akitoa wito kwa jamii kuwapenda watoto mahuntha na hata kujitokeza katika kuwapa haki zao.
Na nitashirikiana sana na children officers kuhakikisha kuwa hao watoto tunawapata, lakini most importantly ni jamii ipende hao watoto na ikubali kuwa wako, kwa sababu hao watoto hatuwezi waendea kwa manyumba zao kama jamii zao, familia zao hasiwezi kukubali kuwa watoto wako na wanataka support. Na kitu ingine ya maana, hao watoto wacha wapatiwe nafasi ya kwenda shule pia, kwa sababu kama sahii jana pia tulipata kesi ingine ya kuwa kuna mtoto ame drop out of school kwa sababu familia yao imsupport.
Amekashifu vitendo vya watoto hao kudhulumiwa na kisha kutopelekwa hospitalini na kupelekea kuacha shule, huku akiwataka wazazi kutowatelekeza watoto hao.
To what extent huyu mtoto anafaa ku drop out of school kwa sababu yeye ni intersex? So hawa watoto wanafaa kusaidiwa kwa sababu ni mtoto kama ule mwingine. Hakuna kitu mbaya hii Kenya yetu kama culture and religion. Hizo ni vitu zingine zinazuia hawa watoto kukuja nje, na pia jamii zao kuwakubali na kuwasema hawa watoto wako, kwa sababu kama tunasema hawa watoto ni laana, ndani mtoto hawezi kuwa na ile usubafu wa kusema mimi ni intersex person.